Hali ya wilaya ya Morogoro ni shwari na wananchi wengi wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha ili wapate fursa ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Na tunatambua jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwaongoza Watanzania katika zoezi hili la kujiandikisha ili wapate fursa ya msingi ya kupiga kura tarehe 27, na ametoa siku ya mapumziko tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo wananchi wote kwa ujumla, makususi wa wilaya ya Morogoro, siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na fursa ya kupiga kura na itakuwa siku ya mapumziko. Naomba niendelee kuwahamasisha wale ambao bado hawajajiandikisha katika wilaya yetu ya Morogoro wajitokeze kwa wingi, waendelee kujiandikisha ili wapate fursa ya msingi ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hali ya usalama ya wilaya yetu ya Morogoro ni shwari, wananchi wanafanya shughuli zao, na naomba waendelee kujiandikisha katika maeneo yao, katika mitaa yao, katika vijiji vyao, katika vitongoji vyao ili wapate fursa ya msingi ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Wote tunafahamu Tanzania ni baba wa demokrasia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na uongozi wake ama viongozi wake wanapatikana kwa ridhaa ya wananchi. Ni muda sasa wa kwenda kuchagua viongozi ambao tunawahitaji kwa maslahi mapana ya amani yetu, kwa maslahi mapana ya maendeleo yetu, lakini kwa maslahi mapana ya kutuweka kama pamoja kama Watanzania, watu wa Morogoro.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ndio dira katika uchaguzi ujao wa mwakani. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wetu wajitokeze kwa wingi, waje wajiandikishe. Na kujiandikisha wasiogope, ni zoezi la muda mfupi, yani haichukui hata dakika 2. Kwa hiyo wawahi kujiandikisha badala ya kusubiri siku ya mwisho. Niwahamasishe wananchi wa mtaa wa Kileka ambapo tuko hapa na wananchi wote wa kata ya Mlimani, mitaa yote 11. Tuna mitaa 11. Kwa hiyo nichukue rai hii, tuhamasishane, tutoke kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha. Tukijiandikisha kwa wingi ndio tutapiga kura kwa wingi. Ni haki ya msingi, kila mtu ana haki ya kuchagua kiongozi anayemtaka, badala ya kukaa tu kulalamika yule kiongozi hafai na nini. Sasa wakati ndio huu, usipojiandikisha hutapata nafasi ya kupiga kura. Kwa hiyo tujiandikishe kwa wingi, na ni demokrasia kuchagua kiongozi unayemtaka. Asante.